Mi wanasema kwenye maisha ni kama kutalii. Ukitaka kufaidi kuangalia wanyama mbugani lazima upunguze mwendo, kwa maana ya kwamba ukitaka kuappreciate, ukitaka kukifurahia kitu lazima utulie. Tunapoongelea tu mfano mdogo wa nguo ambazo tunavaa, nguo ambayo umeivaa leo, siku ulipoiona dukani uliitolea macho, na inawezekana siku ya kwanza hukuwa na fedha ya kuinunua, ukaenda mpaka ukaipata ukaipenda. Sasa unapokuwa na ile nguo, baada ya muda ukaiona haifai, wakati unatakiwa urudi nyuma useme kwamba hii nguo nilihangaikia sana. Nimekupa tu mfano mdogo kabla hatujakwenda kwenye mifano mikubwa kama vile ambavyo wadau wamezungumzia. Ukifika ukitaka, ukipata ndege utataka na ndege ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa usipojifunza kuridhika, hatari yake ni kwamba unakuwa una haha sana kwenye maisha. Kila unachokipata unakiona hakitoshi, kila unachokuwa nacho unaona hakitoshi, lakini ukweli ni kwamba suruali uliokuwa nayo, TV uliokuwa nayo, kama unayo gari uliokuwa nayo, baiskeli, kila ambacho unacho kuna mwingine pengine hana hicho kitu. Sasa ukijifunza kushukuru, kwa maana ya kuridhika na kukikubali, narudia tena, hatusemi kuridhika kwamba useme hii ndio nguo ya mwisho, siongeze nyingine, lakini wakati unakwenda kuifuatilia nyingine, hii uliokuwa nayo una appreciate kwa kuwa nayo, una appreciate kwa kuwa na miguu ya kuvaa hivyo viatu, kwa sababu kuna mwingine anatamani kuvaa viatu lakini hana miguu, na unaweza kukuta anayo fedha ya kununua viatu lakini hana miguu, au fedha ya kununua viatu ipo lakini miguu hana. Kuna mtu ambaye hivi tunavyozungumza yuko hospitali, chakula kipo kingi lakini hana uwezo wa kula. Kwa hiyo kila hali uliyokuwa nayo unatakiwa uishukuru na uridhike, ufurahi kwa kiasi kikubwa sana, na kwa kufanya hivyo utaona una relax, maisha unayafurahia, una enjoy, hupati lile jakamoyo ambalo kila saa linakupeleka mbio, kwa sababu watu wanatafuta kuridhika, lakini hakuna kuridhika hapa duniani.
Masoud, umeeleza kuhusu kwamba ukishukuru unapata furaha ya moyo. Kwa experience yako ya maisha na maandiko mbalimbali yanatueleza kwamba shukrani ina nguvu sana, kwamba unapewa zaidi ukishukuru. Hata tu kwa namna ya kijamii ni rahisi kumpa zaidi yule mtu aliyekushukuru tofauti na yule ambaye pamoja na kumpa ameendelea kulalamika.
Kulalamika, yes.
Hii somo la shukrani kwako una experience nalo gani ambalo unaweza ukazungumza na mtazamaji leo?
Mimi nina uzoefu mkubwa sana kwenye ile, kwa sababu hivi karibuni mimi nimempoteza mtoto wangu wa kwanza Malcolm, ambaye maisha yake duniani nadhani wengi wanafahamu yalikuwa ni ya kitandani kwa miaka mingi sana. Lakini mimi kuanzia day one, sio tu sizungumzii kwenye huku kwenye kifo, nazungumzia tangu tulipobaini ile hali yake kwamba hali yake itakuwa hivi, hata kitafika kipindi kuna vitu hata yani maanake tulipewa taarifa kabisa kwamba huyu kwa namna alivyo kwa haya maradhi itafika kipindi kwa sababu ya muscles zile atashindwa kutembea, atashindwa hivi. Mimi nilipokea tangu siku ya kwanza na sikuwahi kulalamika. Watu wengi sana walikuwa hata kwenye sehemu ambazo nafanya kazi, wengi walikuwa hawajui, hata wasikilizaji ambao nawasiliana nao kupitia redio hawakuwahi kujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nimepokea, nimechukua, kwa sababu nikiangalia wazazi wengine hali walizokuwa nazo na watoto wengine ni mbaya zaidi. Kuna mtu ana mtoto wake yuko kama, sijui nitumie neno gani, yani akiwekwa hapo mpaka haongei, hafanyi nini. Kwa hiyo unakuta hali aliyokuwa nayo Malcolm unaiona ni afadhali, kwamba unaweza ukamwambia kitu akakuitikia, unasema ha, ili mbona ni kubwa sana. Lakini pia ukiangalia neema ambazo unazo, una watu wazuri wamekuzunguka, una maisha unapata kwa kiasi. Sasa ukipima na kile ambacho unahisi ni upungufu, unaona haki havilingani kabisa. Ulivyokuwa navyo ni vikubwa kuliko ambavyo unaweza ukadhani nimevikosa. Niliwahi kumkutana na mama mmoja, mtoto wake ana ni sickle cell, nadhani alikuwa analalamika. Alipokuja kujua kuhusu Malcolm, naye akashukuru, kwa sababu hata mwenye sickle cell ni mtoto ambaye anasimama, anatembea, anaongea, anakuwa tu ana upungufu fulani katika kuelewa, lakini nikamwambia angalia mtoto wako anatembea. Kwa hiyo kwenye kushukuru, kwenye kuridhika na kupokea, maanake ni kupokea na kukubali.
Na kwa nini unakubali? Kwa sababu kuna mazingira huwezi kufanya kitu chochote. Yaani mgonjwa wako mnaweza mkawa na bilioni 1 iko hapa, lakini huyu hapa anakufa. Unafanya nini?
Huna cha kufanya.
Kwa hiyo ukijifunza kwamba kuna vitu huwezi kuvicontrol hapa duniani, unavikubali, vinaenda kama vilivyo.
Na kitu kingine ambacho naona kinakuwa ni changamoto hasa katika kukubali vitu ama katika kushukuru ni kwamba tunajilinganisha hali zetu na hali za watu wengine. Kama wote kama Watanzania wote tungekuwa na mtoto ambaye labda ana matatizo haya, kila mtu anaye, wala hamna mtu angelalamika, si kwamba si kila mtu anaye, lakini inapokuwa kwamba mimi ninaye, wengine hawana.
Hasa wa juu yetu.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba mimi ninaye, kwa nini wengine hawana? Au mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa hiyo unakuta ile kujilinganisha hali zetu kwamba mimi niko kwenye hali hii, wengine wako kwenye hali nzuri zaidi.
Sasa pale kosa tunalolifanya unajua ni nini? Unaweza kukuta wewe mtoto wako anaumwa, yule mtoto wake haumwi, lakini ana tatizo jingine ambalo wewe hulijui. Yaani sasa kwanza ukiweka hivyo kichwani kwamba unajua mimi nahisi nina upungufu huu, yule hana upungufu huu, lakini pengine kwa sababu watu wengi duniani unaona wanatembea wana matatizo ambayo hawayasemi tu. Usione mtu yuko kwenye daladala, kama ungeweza kuingia kwenye maisha yake ungesema da, afadhali haya kwangu. Ndio maana wanasema ukiona kwako kunaungua, kwa wenzio kunakuwa kunateketea. Yeah.
Kwa hiyo hii pia inaathiri naona hata utendaji wa kazi tunapokuwa kwenye ofisi zetu. Uko kwenye kazi labda wakati kwanza unaitafuta ile kazi, unaitafuta kwa juhudi zote na unasema uko tayari kufanya kitu chochote.
Kabisa.
Ukishaipata ile kazi sasa unaanza kuangalia wenzako wa juu. Baada ya miaka 5 mimi hata sijapandishwa cheo, mimi hata sijaongezewa mshahara. Lakini wakati ule unaitafuta ile kazi ulikuwa unasema nitafanya kitu chochote.
Fanya kwa chochote.
Lakini umeshafika pale unaona kumbe hii kazi kuna wengine wa juu yangu zaidi, kuna wengine hivi na hivi. Kwa hata ule utendaji wa kazi na wenyewe unapungua kwa sababu hujaridhika tena.
Wazungu wanasema comparison is the theft of joy.
Maanake unaanza kulinganisha, mwisho hata ile furaha yako inapotea. Kwenye eneo la kazi ambalo umelitaja, pia naona namna ambavyo mimi nimefanya kazi sehemu nyingi sana, naona namna ambavyo management, uongozi wa taasisi mbalimbali, namna ambavyo wanapata tabu sana kwa sababu tuna wao wanashindwa kuappreciate watu wanaofanyia kazi. Umeelewa? Kwa sababu hakuna yani hatujafika kwenye level ya kuwa na robots. Bado binadamu anahitajika. Yani hata kama kwenye viwanda kuna mashine, kuna manini, lakini haya mashine zinakuwa programmed na binadamu, zinatazamwa na binadamu, bado uwepo wa binadamu ni muhimu sana. Sasa yako mazingira ambayo unaona hata kwenye taasisi watu wanashindwa kuelewa kwamba wakati mwingine si swala la mshahara mkubwa, ni swala la kuwaonyesha hawa watu kwamba unathamini kitu ambacho wanakifanya kwa ustawi wa taasisi husika. Yani kama unaweza yani hizi management ambazo tunafanya nazo kazi zingekuwa zinaweza kujua, mimi nakwambia kelele nyingi sana zingepungua sehemu za kazi, kwa sababu binadamu anataka kuwa appreciated. Anataka mtu yoyote, mume anataka kuwa appreciated, mke anataka kuwa appreciated, hata watoto wakifanya vitu vizuri wanataka kuwa appreciated. Yani waonyeshe kwamba unathamini kitu ambacho wanakifanya. Hutoona unahitaji kutumia fimbo wala kutumia nini. Mimi nahangaika sana kuwafanya watoto wangu wajifunze ku appreciate, na naona namna ambavyo wanakuja. Yani naambia tazameni hiki tulichokuwa nacho, kuna watu ambao hawana hivi vitu kabisa. Kwa hiyo wanajifunza, unaona hasa mwisho wa siku sisi tukiwafanya, mimi nikiwafanya watoto wangu wakawa vile, wewe watoto wako, unajua mwisho wa siku ndio tunakuja kuwa na dunia nzuri, kwa sababu wakikutana wanatendeana vizuri. Kwa sababu gani? Wanakumbuka. Ukitaka kuwa appreciated lazima nawe uappreciate.
Uappreciate kweli. Lazima hiyo ni kweli kabisa.
Wanasema katika kila jambo kuna upande chanya pengine na upande hasi. Wewe na Malcolm, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika hali yake ambayo alikuwa nayo, ni mambo gani ambayo unasema kwamba ujio wa Malcolm, namshukuru Mungu kwa sababu ujio wake umenifunza haya na haya na haya, au umeniletea haya na haya na haya?
Unajua, bahati nzuri Malcolm vitu vingi kavirithi kutoka kwangu mimi. Mi si mnung'unikaji. Mi sipendi kuonewa huruma. Umeelewa? Matokeo yake najikuta mimi ndo naonea huruma zaidi watu wengine. Mi si mlalamikaji, kwa sababu nitakufuru nikianza kulalamika. Kwa hiyo Malcolm nimeona amekuja, amesaidia sana watu wengi sana. Amesaidia watu wengi, yani watu ambao mimi walikuwa wananipa taarifa kwamba bana, mimi naishi lakini Nimekuwa nikilalamika, lakini kila nikiingia kwenye ukurasa wa mtoto wako, namna ambavyo alikuwa kupa, unamkuta anatabasamu muda wote, anafurahi wakati hawezi kusogea hata pale. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu hakuja kwa ajili yetu sisi tu, kwa maana kama ya familia, lakini amekuja amebadilisha watu wengi. Naamini amekuja akafanya kazi aliyotakiwa kuifanya, amekwenda zake baada ya kuimaliza.
Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo Malcolm alikuwa anafanya. Mimi kuna mdada mmoja anaitwa Konta, yupo pia kwenye Instagram, yeye pia ana ulemavu, anaandika kwa kutumia ulimi.
Namfahamu. Namfahamu.
Mimi kuna kipindi nilipitia changamoto fulani, nikajikuta nakosa hiyo hali ya kuwa na shukrani na kuridhika na kile ambacho ninacho. Sasa nilipokuja nikakutana naye kule, nikimwangalia, naye anaelimisha watu, anawatia moyo. Sasa unasema huyu yuko kwenye kiti, hawezi kufanya vitu vingi ambavyo mimi naweza kuvifanya, lakini tena yeye mwenyewe ananitia mimi moyo. Kwa hiyo yeye ananifanya tena mimi ndio niweze kupiga hatua. Yaani nishafika mahali nikasema, yaani kuna sehemu nakwama. Lakini nilivyokuwa napitia kwenye posti zake nasema huyu dada. Kwa hiyo ananitia tena mimi moyo. Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa ambacho hata Malcolm alikuwa anafanya.
Kabisa. Na tusisubiri tuwe kitandani. Unajua, yani hapa hapa wakati tuko tunaweza kutembea, tunaweza kusimama, yani chukua muda ndio tumetumia sana neno kushukuru, kuridhika, eh? Kushukuru. Pengine sisi hatujatoa tafsiri nzuri ya neno kushukuru, lakini yani chukua muda kutazama ulichokuwa nacho alafu sema asante kwa utaratibu wako wote ambao unaujua wa kiimani, lakini yani sema asante kwa sababu kwani umelipa nini wewe? Hebu jifikirie watu ambao leo wametangulia mbele ya haki wakiwa na miaka 2, 3, 4, 5, wale hawakutoa nini kiasi kwamba wakaondoka kabla, wewe umetoa nini Kwa kazi ambayo unayo?
Kiasi kwamba ukabaki.
Kuna mwingine hana hicho ulichokuwa nacho, wewe umefanya nini cha ziada? Yaani kuna kitu gani umekifanya? Ukijiuliza hayo maswali unakuja kugundua kwamba hakuna chochote cha maana ulichofanya isipokuwa ni utaratibu tu ambao mwenyewe mwenye dunia yake randomly anaufanya, na ana hekima, anajua kwa nini anafanya hicho ambacho anakifanya. Ni kuna fumbo. Kwa hiyo yani wewe kuwa makini sana katika kuyapitia mapitio ya hayo mafumbo.
Na kila mtu ana kitu, hamna mtu ambaye atasema mimi sina kitu chochote.
Hakuna.
Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukatoa hata zoezi kwa mtazamaji. Ukae uandike vitu vyote ambavyo unavyo. Alafu uone ni vitu vingapi ambavyo unavyo.
Kabisa.
Ambavyo unavyo. Alafu ushukuru katika vile.
Ili uweze kushukuru.
Na kwenye kufundishana, tunapokuambia uandike vitu usianze baskeli, pikipiki, nguo, anza na naona. Umeelewa?
Nasikia.
Nasikia. Umeelewa? Naweza kushika. Umenipata? Naweza kunyanyuka. Mimi sio mti. Yaani naweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hizo ni neema kubwa mno. Kama uamini hizo, we fumba macho. Alafu usifumbue. Alafu jaribu kutoka uende ukazime taa, uone kama utaweza.
Uone kama utaweza.
Sasa kuna watu hawaoni, lakini unaona wanapita na endelea na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo unakuta hata hali hizi ambazo tunaziona katika dunia za huyu ana hiki, hana miguu, hana nini, ile yote ni shule ambayo sisi tunakuwa tunapewa binadamu, lakini ni wachache sana ambao wanaweza kutambua kwamba hii darasa limetuzunguka. Yaani katika maisha yako darasa limekuzunguka. Usiogope kufikiria kwamba kuna siku naweza nisione mimi. Kabla sijafa naweza nisione. Kuna siku naweza nisitembee. Mungu anamwangalia, jana nilikuwa namwangalia mzee. Babangu ni mtu mzima. Alivyokuwa anatoka chumbani anakuja kuonana na mimi. Yaani namna alivyokuwa anatembea, nasema kwamba Mungu akinipa uhai, huku ndiko ambako tunakwenda. Kwa sababu hata nikiwa nafanya mazoezi, mimi sifanyi mazoezi, lakini itafika time itakuwa kutembea kwako ni kama mtoto mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni hali ambazo unaziona sasa. Jitengenezee picha hiyo, alafu anza kuyaishi hayo kwamba chochote kikitokea nitakipokea.
Chochote kikitokea, mtazamaji, ukipokee kama kilivyo.